Tems msanii kutoka Nigeria. Ebana, Tems ni msanii ambaye anatamba kwenye nyimbo ya Essence ambaye ameshirikishwa na Wizkid. Tems humo ndani amepita kwenye chorus, yani chorus inayobeba nyimbo ameimba mwanadada Tems. Na nyimbo hiyo imepata mafanikio makubwa mpaka ilifikia stage msanii Justin Bieber aliomba kufanya remix na msanii Wizkid pamoja na Tems, na nyimbo imekuwa na mafanikio kwa mwaka huu, kwa mwaka 2020 na 21. Ebane, ikumbukwe tu Tems mwaka 2020 alikuwa na tamasha nchini Uganda pamoja na msanii Omah Lay, lakini wakatiwa mbaroni kwa kukiuka kanuni za COVID-19 kwa kufanya onesho la music na kutaka kusambaza virusi vya corona. Msanii Tems bado anaikumbuka hiyo moment, bado anaikumbuka hiyo story, bado anaikumbuka hiyo kumbukumbu kwenye kichwa chake kilichomtokea nchini Uganda mwishoni mwa mwaka jana baada ya kuwekwa ndani kwa kukiuka kanuni za COVID-19. Amethibitisha leo kupitia katika mtandao wake wa Twitter. Tems ameandika, inasomeka kwamba anakumbuka katika siku hizi za mwishoni za mwishoni za mwaka jana alikuwa jela, ambapo hakuamini vitu alivyoviona gerezani. Kupitia tweet yake ameandika, "This very day last year I was sitting in prison in Uganda, bonding with women and kids. I almost can't believe the things I have seen so far. All I can say is God is awesome and he will always have the last and final laugh." Na hiyo ndo kumbukumbu ya mwanadada Tems ambayo ametweet, na ndo hisia zake kwenda mwishoni mwa mwaka zimempelekea kukumbuka kumbukumbu iliyomtokea mwishoni mwa mwaka jana 2020. Ebana, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.